الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala anatuwafikisha nacho, na kwa taufiki ya Allah darsa letu leo litaingia katika sura ya 71, Suratu Nuh. Sura hii Suratu Nuh ni miongoni mwa sura zilizoteremshwa Maka, na kwa hivyo yanayohusika na sura hii ni yale yale yanayohusika na sura zilizoteremshwa Maka, kwa maana sura hii itajikita katika masala ya usuli al-aqida wa tathbiti alwaid al-iman wa tathbiti qawaid al-iman. Sura hii itajikita katika masala ya aqida iliyo sahihi. Kama tunavyoelewa, kabla ya ujio wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanadamu hawakuwa katika aqida iliyo ya sawa. Kuna waliokuwa wanaabudu wanadamu wenzi wao, na kuna waliokuwa wanaabudu mapango, na waliokuwa wanaabudu masanamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na kutaka kuurejeshea ulimwengu heshima unaostahiki, alimpeleka Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa madhumuni ya kuwahofisha wale ambao hawakupatapo kujiliwa na mhofishaji. Litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun, tumekupeleka Muhammad ili kuwahofisha watu ambao hawakupatapo kujiliwa na mtume yoyote kabla yako, na kwa hivyo wao wameghafilika katika suala zima la tauhidi ya Mwenyezi Mungu. Sura hii Suratu Nuh, ibtadaat suratul karima, imeanza sura hii tukufu biirsali llahi taala linuhi alayhi salam, juu ya suala zima la upelekaji wa Mwenyezi Mungu kumpeleka Nuhu alayhi salam. Mtume Nuhu alayhi salam alikuwa ndiyo mtume wa kwanza aliyopelekwa na Mwenyezi Mungu katika ulimwengu kwa ajili ya kazi ya dawa. Na kwa hivyo unaiona aya ya kwanza inamzungumzia Nabii Allahi Nuhu alayhi salam hapa anaposema Allah, inna arsalna nuhan ila qaumihi An andhir qaumaka min qabli an yatiyahum adhabun alim. Katika aya ya pili pia sura hii inaelezea masala ya jihadi ya Nabii Allahi Nuhu. Sura hii katika aya ya pili inaelezea jihadi ya Nuhu, pia inaelezea subra ya Nuhu, pia inaelezea kujitoa muhanga kwa Nuhu fi sabili tablighi da'wa, katika njia ya kufikisha da'wa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akawalingania watu wake laila nahara, usiku na mchana, sirra wa alania, siri na kwa dhahiri. Aliifanya kazi hiyo Nabii Allahi Nuhu kwa kipindi cha miaka 950. Allah anaturikodia maelezo hayo, anasema qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum duai illa firara. Surati Nuhu, kama kwamba Nabii Allahi Nuhu alayhi salam baada ya kazi ya da'wa ya miaka 950 kama kwamba anarejesha ripoti kwa Allah tabaraka wa taala aliyomtuma kuifikisha kazi hiyo. Na kwa hivyo baada ya miaka hiyo 950 Nabii Allahi Nuhu anarejesha ujumbe kwa Mola wake subhanahu wa taala pale aliposema kumwambia Mola wake, rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum duai illa firara. Ujumbe ulionituma nao ya Rabbi, nimeifanya kazi hiyo usiku na mchana kwa madhumuni ya kuwalingania jamaa zangu, lakini falam yazidhum duai, ulingano wangu haukuwazidishia jamaa zangu illa firara, isipokuwa walizidi kunikimbia, walizidi kuwa mbali na mimi, hata wakafika mahala kwamba ninaposema wanaziba masikio yao, hata yale maneno ninayoyasema wasiyasikie. Allah tabaraka wa taala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema mtukufu, inna arsalna nuhan, kwa hakika sisi tulimpeleka Nuhu. Inna arsalna nuhan, kwa hakika tulimpeleka Nuhu ila qaumihi, tulimpeleka kwa watu wake. Wakati tukimpeleka kwa watu wake, tulimpa na agizo. Agizo lenyewe Allah anamwambia Nuhu, an andhir qaumaka, bi an andhir qaumaka, tunakupeleka uwahofishe watu wako, uwahofishe wale watakao kwenda kinyume na ujumbe utakaowapelekea. Min qabli an yaatiyahum adhabun alim, fanya hivyo kabla haijawajilia adhabu yenye kuumiza. Anatuambia Mola mtukufu katika aya hii kwamba yeye amempeleka Nabii Nuhu alayhi salam kwa watu wake, na madhumuni ya kupelekwa Nuhu kwa watu wake, aende akawahofishe wale wote watakaokwenda kinyume na ujumbe aliyopelekwa nao Nuhu kwao wao. Inna arsalna Nuhan, kwa hakika sisi tumempeleka Nuhu ila qaumihi, kwa watu wake. Ai ba'athna shaykha al-anbiyai, tumempeleka kiongozi wa manabii, shekhe wa mitume Nuha alayhi salam. Tumempeleka Nuhu Ila sukani jazirati larabia, tumempeleka Nuhu kwa wakazi wa bara Arabu. Qala Alusiyu, amesema mwana wazuoni Imamu Alusi anasema washtahara, imezagaa na kuenea, annahu alayhi salam, kwamba Nuhu alayhi salam kana yaskunu ardha alkaufa, alikuwa anaishi katika ardhi ya Kaufa katika nchi ya Iraqi. Wa hunaka ursila, na huko ndiko alikopelekwa na Mwenyezi Mungu kuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amempeleka Mwenyezi Mungu Nuhu akimpa na ujumbe wa kumueleza an andhir qaumaka, wahofishe jamaa zako. An andhir qaumaka, wahofishe jamaa zako, min qabli an yaatiyahum, kabla ya kuwajilia wao adhabun alimun, adhabu inayoumiza. Min qabli an yaatiyahum, wahofishe kabla haijawajilia wao adhabun alimun, adhabu kali yenye kuumiza. Maelezo haya ya aya yanaashiria kwamba Mwenyezi Mungu halipelekei taifa lolote adhabu, halipelekei taifa lolote nakama, halipelekei taifa lolote ukame, isipokuwa kwanza taifa hilo Mwenyezi Mungu hulipelekea mjumbe awalinganie watu wa taifa hilo. Watakapokataa ujumbe wa Mola wao, kinachofata ndiyo nakama na mateso kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Anatuthibitishia hilo Allah katika Suratu Israi, anasema wama kunna muadhibina, sisi hatukuwa wenye kuchukua hatua ya kuliadhibu taifa lolote, ya kuinakamisha nchi yoyote, ya kuwachukulia hatua jamii yoyote, hata nabatha rasula, mpaka kwanza tumpeleke mtume, mtume afikishe ujumbe wetu. Ujumbe wetu usipofanyiwa kazi, kinachofata sasa katika taifa hilo ni nakama na mateso. Litundhira qauma, ili uwahofishe watu wako Nuhu. An andhir qaumaka, uwahofishe watu wako Nuhu, min qabli an yaatiyahum adhabun alimun, kabla watu wako hao haijawajilia adhabu yenye kuumiza. Ai bi an khawif qaumaka, Nuhu nenda ukawahofishe watu wako, wahadhiruhum, wende ukawahadharishe watu wako, illam yuuminu, ikiwa hawakuamini kuwa wewe ni mtume wao, ikiwa hawakuamini kwamba wewe umetumwa na Mola wao, ikiwa hawakuamini kwamba anayestahiki kuabudiwa kwa haki ni Allah Mola wao, uwahofishe min adhabin shadidin, kitakachofata ni adhabu kali, muulimin, yenye kuumiza. Wa huwa adhabu tufani, na adhabu yenyewe hapa duniani ni kuletewa tufani fi dunia, wa adhabu nari fil akhira, na adhabu ya moto itawafika kila wenye kwenda kinyume na mafunzo ya mtume wao, itawafika adhabu ya moto huko akhira tunakokwenda. Subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratu Nisai, rusulan, Mwenyezi Mungu amewapeleka mitume Ay arsala Allahu rusulan, Mwenyezi Mungu amewapeleka mitume mubashirina, kazi yao ya kwanza wawape habari njema wale watakaowaamini hao mitume na kuyafanyia kazi waliokuja nayo wale mitume. Sasa hawa mitume wawape habari njema wale waumini, lakini wamundhirina, kwa upande wa pili wawahofishe wale watakaoona mafunzo waliokuja nayo mitume kwao wao ni istinkafa. Kwa nini Allah anawapeleka mitume? Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja, ili watu wasiwe na la kujitetea mbele za Mwenyezi Mungu baada rusuli, baada ya kuwa mitume wamepelekwa. Mungu atakapoleta adhabu watu wasije wakasema si kwanza ungelituletea mjumbe wako alafu ukaangalia tutamkataa au tutamkubali, unatuadhibu hata mjumbe hujatuletea. Hayo maneno hata kama yangelikuwa si ya kweli, lakini yangelikuwa na mashiko. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiyo maana arsala rusulan, aliwapeleka mitume kwanza, aliwapeleka mitume kwanza wawe na kazi mbili kuu. Ya kwanza mubashirina, ya pili wamundhirina. Kwa madhumuni gani? Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja, ili watu wasiwe na la kusema mbele za Mwenyezi Mungu baada rusuli, baada ya kupelekwa mitume. Leo tumeletewa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika madhumuni hayo hayo kwamba Mtume Muhammad amekuja bashira wa nadhira, amekuja kutoa habari njema na amekuja kuhofisha wale watakaokwenda kinyume na mafunzo aliyokuja nayo. Watu watakapokosa kuamini, kitakachofata ni adhabu ya Mwenyezi Mungu na watu watakuwa hawana la kujitetea. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Wewe ndiyo taa, watu wote wakufuate wewe, ndio utakaowaongoza katika njia ya sawasawa. Atakayekengeuka akamuacha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama hawezi kuongoka na kupata mafanikio, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshamfanya Mtume Muhammad ndiyo njia ya kufika kwa Mwenyezi Mungu mtu akiwa salama. Tayib, qala Nabii Allahi Nuhu alayhi salam alipofika kwa jamaa zake, kama kwamba aliwakusanya jamaa zake, akawaambia ya qaumi, enyi watu wangu, enyi jamaa zangu, enyi ndugu zangu, katika lugha ya lutufi, katika lugha ya hurma, katika lugha ya upenzi, enyi jamaa zangu, enyi ndugu zangu, inni lakum nadhirun, kwa hakika mimi kwenu ni mkhofishaji, mubinun, wa wazi wazi, mwenye kubainisha haki na batil, mwenye kubainisha halali na haram. Nimekuja kwenu nikiwa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya ndiyo kama maneno aliyoyasema Nabii Muhammad baada ya kutumwa na Mola wake. Aliwakusanya jamaa zake pale alipoamrishwa na Mola wake, wa andhira ashiratakal aqrabina, sawasawa na ya qaumi, wa andhira ashiratakal aqrabina. Muhammad, kazi anza nyumbani, Anza kuwahofisha watu wako, anza kuwapa dawa watu wako. Sadaka yoyote huanza nyumbani. Anaambiwa na Mola wake, wa andhir ashiratakal aqrabina, wahofishe jamaa zako wa karibu. Akaitekeleza amri hiyo Bwana Mtume kwa kuwakusanya jamii yake ya makabila ya Kikuraishi, wote ni ndugu zake, na akawauliza, hal tusaddiqunani fima ukhbirukum bihi, nimekuja na ujumbe, mutaniamini jamaa zangu? Jamaa zake bila ya kusita, naam, usiwe na shaka katika hilo, kwa maana tutakusadikisha na kukuamini, kwa sababu watu wanaangaliwa wanakotoka, na tukikuangalia wewe unakotokea, ma jarabna kadhiba mundhu nashatika ila alana, hatujapatapo kugundua wewe kusema uongo. Kwa hivyo utakachokisema kitakuwa cha uhakika, ni cha kweli. Na hivyo ndivyo tunavyoelekezwa pamoja na sisi wafuasi wa Mtume, kwamba unapokuwa dai, kazi yako ya kwanza ya dai ianze nyumbani mwako, ianze kwa ahali wako, ianze kwa watoto wako, ianze kwa ndugu zako, alafu da'wa iwe ndiyo inatanuka, kama alivyokuja kuambiwa Bwana Mtume baadaye. Sasa fasdaa bima tuumaru, weka wazi sasa kwa watu wote yale ulioamrishwa kuyafikisha. Wa a'ridh anil jahilina, wale wajinga wanaoweka vikwazo hao sasa usiwaangalie, fikisha ujumbe wa Mola wako mahala popote ulipo. Nuhu alayhi salam, baada ya kuambiwa an andhir qaumaka min qabli an yaatiyahum adhabun alim, moja kwa moja qala, anasema Nuhu kwa watu wake, ya qaumi, enyi jamaa zangu, inni lakum, hakika yangu mimi kwenu nyinyi special. Ile lakum maana yake ikhtisasi, mimi ni makhsusi, mimi ni special, mimi ni maalumu kwa ajili yenu. Nadhirun, mimi ni mkhofishaji, mubinun, tena mwenye kubainisha haki na batil. Ay fadaahum ila Allahi, Nuhu akawalingania katika dini ya Allah. Waqala lahum, akawambia, inni lakum mundhirun, mimi kwenu ni mkhofishaji, muwadhihun lihaqiqati lamri, mwenye kuweka wazi uhakika wa jambo ambalo nimetumwa kwenu. Undhirukum, basi ndugu zangu nnakuhofisheni, nnakuonyeni. Wa ukhawifukum, nnakuhofisheni adhab Allahi, adhabu ya Mwenyezi Mungu iko mbele yenu itakapokuwa hamkuyaamini yale ambayo nimetumwa kwenu. Fa amri, jambo langu, wadhihun, liko wazi, wa daawati, na daawa yangu, dhahirun, iko dhahir. Qala almufassiruna, wanawazuoni wa ilmu ya tafsiri wanasema, Nuhu alayhi salam awalu nabiyin ursila, ndiyo mtume wa mwanzo aliyopelekwa na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kwa ajili ya kazi ya dawa. Wakati wa Nabii Allahi Adam hapakuwa aliyeabudu masanamu, lakini ilikuja kushamiri ibada ya kuabudu masanamu, akina Suwaa, akina Yaghutha, akina Yauka, akina Nasra, hawa waliwapoteza wengi. Wakati huu wa Nuhu alayhi salam, ndiyo Mwenyezi Mungu akampeleka Nuhu kwenda kuwatoa katika hiyo hamajia ya ukafiri.
Imekuja katika aya nyingine, Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Al-Ankabuti, walaqad arsalna Nuhan, kwa hakika tulimpeleka Nuhu ila qaumihi, tulimpeleka kwa watu wake. Falabitha fihim alfa sana, akakaa nao kwa kazi ya da'wa kwa miaka 1000 illa 50 ama, isipokuwa miaka 50. Baada ya kwenda kinyume na amri za Mola kwa miaka hii 950 ndiyo mtume aliyopata watu wachache sana. Fa akhadhahum tufanu, matokeo yake wakachukuliwa na mafuriko. Wa hum dhalimun, hali ya kuwa wao wamezidhulumu nafsi zao. Fa anjainahu, tukamuokoa Nuhu wa ashaba safina, na wale waliokuwamo ndani ya jahazi ya Nuhu. Nuhu alayhi salam akiwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anawafikishia ujumbe jamaa zake, ya qaumi, enyi jamaa zangu, inni, hakika yangu mimi, lakum, kwa ajili yenu special, nadhirun mubin, mimi ni mkhofishaji wa wazi wazi, hapana shaka katika ujumbe wangu, hakuna shaka katika ujumbe wangu. Wanasema wanawazuoni, wama atuli hadhihi lmudda, pamoja na kurefuka muda wote huu, lam yu'min ma'ahu illa qalilun, hawakumuamini Nuhu isipokuwa watu wachache. Waqad afrada alquranu qissatahu fi hadhihi surati alkarima, sura nzima hii inamzungumza Nuhu alayhi salam. Ujumbe aliyowambia jamaa zake baada ya kuwaweka sawa kwamba inni lakum nadhirun mubin, ujumbe aliyotumwa Nuhu awapelekee watu wake ni upi? Ani'budu llaha, ujumbe wenyewe nimetumwa kwenu mumuabudu Allah. Ani'budu llaha, bi ani'budu llaha, nimekuja na ujumbe wa Allah kwamba mumuabudu Mwenyezi Mungu, mumpwekeshe Mwenyezi Mungu, mumuogope Mwenyezi Mungu, wattakuhu, na mujikinge na adhabu yake, wa atiuni, na mimi ndiyo kiongozi wenu, munitii. Ani'budu llaha, muabuduni Mwenyezi Mungu. Ay faqala lahum, alisema Nuhu kuambia jamaa zake, ubudu llaha wahdahu, mpwekesheni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa peke yake, msimshirikishe na chochote. Hakuna mshirika wa Mwenyezi Mungu, wala hakuna mfanano wa Mwenyezi Mungu, wala hakuna aliyesaidia chochote katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu, na wala katika mbingu na ardhi hakuna anayestahiki kuabudiwa asiyekuwa Allah. Allah anatuambia lau kana fihima, kama katika mbingu na ardhi angelikuwapo Mungu mwingine min duni llahi, kinyume na Allah tabaraka wa taala, la fasadata, lazima nidhamu ya mbingu na ardhi ingelikuwa imeparaganyika, ingeliharibika tu. Kwa sababu gani? Katika nchi moja hawawi viongozi wawili, katika nyumba moja hawawi waume wawili.
Katika mtoto mmoja hawawi mababa wawili. Itakavyokuwa hivyo, lazima italeta usumbufu. Kila mmoja anataka kudhihirisha ubaba wake, kila mmoja anataka kudhihirisha uume wake, kila mmoja anataka kudhihirisha ufalme wake. Kwa hivyo, ingelikuwa katika mbingu na ardhi kuna Mungu mwingine kinyume na Allah, basi tungelishuhudia katika dunia hii utaratibu na nidhamu tuliozizoea zisingeliweza kuendelea, kwa sababu yauma minal ayami ingelitokea Mungu mmoja aseme jua langu leo nalipumzisha, na kuna siku nyingine angelitokea mwingine akasema mwezi wangu mwezi huu sitaki uonekane, nataka uje kutokeza baada ya miezi mitatu, watu wote wawe na hamu nao. Nidhamu ingelikuwa haipo. Lakini hivi tunavyoiona dunia inakwenda katika nidhamu hii ambayo tumeizoea, maana yake nini? Hiyo ni dalili tosha kwamba Allahu wahidun ahadun, Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, hana mshirika. Ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa watu wa Nuhu unafikishwa na Nuhu akisema aniibudullaha, nimetumwa kwenu niwaambie mumpwekeshe Mwenyezi Mungu. Aniibudullaha, mumpwekeshe Allah, mumwabudu Allah, mumnyenyekee Allah, wattaquhu, na mumche yeye Allah, wa atiuni, na munitii mimi. Ai faqala lahum, akasema Nuhu kuambia jamaa zake, ubudu llaha wahdahu, muabuduni Mwenyezi Mungu peke yake, watruku maharimahu, acheni yote aliyoyaharamisha. Neno hili ubudu llaha linakusanya mambo ya wajibu, linakusanya mambo ya sunna, linakusanya mambo ya mubaha, yote yanaingia hapo. Anibudu llaha, mpwekesheni Mwenyezi Mungu katika yale ya wajibu yaliyo ya lazima kwa kila mmoja wetu, yaliyo ya fardhi kifaya, yaliyo ya sunna, ziwe muakada, sio ghairu muakada na kadhalika. Ili mradi katika neno hili, neno hili ni shamil katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na anapozungumza Mwenyezi Mungu aniibudu llaha, maana yake tamko lenyewe ni am, na ile ibada ni am pia, haichagui mahala wala haichagui wakati wala haichagui uko kazini wala haichagui uko shambani, kwa kuwa neno lenyewe ni am, na hiyo ibada maana yake ni am katika wakati wote wa maisha yako na saa zote za uhai wako na sekunde zote za pumzi zako, unatakiwa utekeleze ibada za Mwenyezi Mungu Subhana, kwa sababu wanatuambia wanawazuoni akiwamo Shekhe Muhammad ibnu Muhammad ibnu Muhammad al-Ghazali, anatuambia ile sekunde moja ya pumzi yako jauharatun nafisatun la qimata laha, sekunde moja ya kupumua, ile kupumua kwako ikatoka pumzi kwenda nje, basi thamani yake ile hakuna kitu kingine unaweza kufananisha nacho ikalingana na ile thamani ya pumzi yako. Sasa pumzi yako isije ikatoka katika kumuasi Mola wako, pumzi yako isije ikatoka katika ushirikina wa Mola wako, pumzi yako isije ikatumika kwenda kuchukua mkopo wa riba, pumzi yako isije ikatumika katika lolote la kumuasi Mola wako, kwa sababu pumzi hiyo ikisha kutoka hutoipata tena pumzi hiyo katika uhai wako. Kila unavovuta ndani ukapumua, maana yake kama uliandikiwa bilioni 1000 za kupumua, ishaondoka moja.
Na zikimaliza hizo basi huwezi ukaazimiwa mahala popote, hata kama utapelekwa katika hospitali ya madaktari bingwa wa kuwekee mashine za kukusaidia kupumua, itakapokuwa zile pumzi za asili zimemaliza, hutoweza kupumua, bali utatetemeshwa na mashine, lakini pumzi zitakuwa hazipo tena, kwa sababu walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mungu hawezi, hakuweka mkataba huo wa kumcheleweshea mtu muda wa kuondoka katika dunia na kubaki duniani utakapokuwa muda wake umefika. Haijatokeapo hivyo kwa mitume, haijatokeapo hivyo kwa manabii, haijatokeapo hivyo kwa mawalii, haijatokeapo hivyo kwa yoyote. Sawa, eh? Tumesoma mara nyingi, lau kanat dunia tabqa li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, ingelikuwa dunia inawachagua baadhi ya watu mashuhuri na maarufu kubaki nao, basi ingelikuwa Bwana Mtume yuko hai mpaka sasa. Lakini yeye ndiyo wa mwanzo aliyokhitabiwa na Mwenyezi Mungu akiambiwa innaka mayitun, elewa wewe utakufa, wa innahum mayitun, na hao wengine wote watakufa. Ikiwa ameambiwa Bwana Mtume kufa, basi mimi na wewe kufa tena ni kama maji kuteremka bondeni. Aniibudullaha, ujumbe niliyokuja nao, nimetumwa na Mola wangu niwafikishie ibada sahihi, ibada itakayomsaidia muabudiaji wake, ibada itakayokuwa na faida katika dunia yake, ibada itakuwa na faida katika kaburi lake, ibada itakayokuwa na faida wakati wa kutoka kaburini mwake, ibada itakayomsaidia wakati wa kukutana na Mola wake. Ni ibada ya tauhidi ya Allah tabaraka wa taala, na si vinginevyo, si vinginevyo. Aniibudullaha wattaquhu, muogopeni Mola mtukufu subhana, tekelezeni amri zake, wa atiuni, na nitiini mimi. Ai faqala lahum, akawambia jamaa zake, ubudullaha wahda, mpwekesheni Mwenyezi Mungu peke yake, waturuku maharimahu, acheni yale aliyoyaharimisha Mwenyezi Mungu, wajitanibu maathimahu, wekeni mbali, jiwekeni mbali na yale yatakayokupatishieni dhambi ambazo kama mutayafanya dhambi zitawafika. Wa atiuni, na nitiini mimi, fima amartukum bihi, katika yale ambayo ninawaamrisha kwayo, min taati llahi, kutokana na taa ya Mwenyezi Mungu, wa tarki ibadati lauthani wal asnami, na muache kuabudu masanamu na mizimu. Hapo ndipo mtakapopata salama, hapo ndipo mtakapopata amani, hapo ndipo mtakapopata utulivu. Utulivu hauwezi kupatikana kama watu hawakushikamana na twaa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama hakuna twaa ya Mungu hakuna uadilifu, na pasipo na uadilifu hapawezi kusimama amani, isipokuwa patasimama ukandamizi tu, maadamu watu watakiacha kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Tayib, Allah anasema mukitekeleza amri hii ya taa ya Mwenyezi Mungu, mukitekeleza amri hii ya tauhidi ya Mwenyezi Mungu, mukitekeleza amri hii ya kunitii kama mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kuna mambo mawili mutayapata. Jambo la kwanza, yaghfir lakum min dhunubikum, Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi yenu. Hili ni jambo la kwanza. Yaghfir lakum, mukiingia katika Uislamu, alislamu yajubu ma qabla, mukiingia katika Uislamu, Uislamu unafutisha madhambi yote uliyoyafanya kabla ya Uislamu, kwa mujibu pia wa hadithi sahihi ya Bwana Mtume. Yajubu ma qabla, Uislamu unasababisha wewe kufutiwa madhambi yako yote uliyoyafanya kabla ya Uislamu. Na hapa imekuja yaghfir lakum min dhunubikum. Hii min hapa siyo ya tabiidhi, hii min hapa ina maana ya an. Yaghfir lakum an dhunubikum, Mwenyezi Mungu atawasamehe dhambi zenu zote. Hili ni jambo la kwanza wanalolipata watu wanaomwabudu Mwenyezi Mungu na kumcha yeye. Hilo ni jambo la kwanza. Yaghfir lakum min dhunubikum, ay innakum in fa'altum ma umirtum bihi, nyinyi mutakapotekeleza lile muliloamrishwa kwalo, yamhu Allahu ankum dhunubakum, Mwenyezi Mungu atafuta kuwaepushia nyinyi madhambi yenu yote muliokuwa mmemkosa, allati iktaraftumuha, ambayo mulikuwa mmeyachuma. Wa innama qala min dhunubikum, hakika si vingine Allah amesema min, kwa kutumia min, ay ba'dha dhunubikum allati hasalat qabla alislami, madhambi yatakayofutwa ni yale yaliyopatikana kabla ya Uislamu. Lianna al-imana yajubu ma qablahu min adh-dhunubi la ma ba'dahu, sio yale yatakayokuja baada ya Uislamu, yale atakusamehe Mwenyezi Mungu utakapokuwa umerejea kwake na kutubia kwake toba ya kweli, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Aya ziko nyingi zinazungumzia fadhila za tauba, hadithi ziko nyingi zinazungumzia fadhila za tauba. Miongoni mwa aya hizo, Subhanahu wa Ta'ala anatuambia illa man taba, atakayetubia, wa amana, akamuamini kikweli sasa Mwenyezi Mungu, wa amila amalan saliha, akafanya matendo anayoyaridhia Mwenyezi Mungu, ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin, watu hao Mwenyezi Mungu yale waliokuwa wamemkosa, maadamu wametubu toba ya kweli, anawabadilishia madhambi yao, anayafanya kuwa mema. Wa kana Allahu ghafuran rahima. Mungu anasema usishangae, sifa yake Mungu ni kusamehe, Mungu ni kurehemu, ghafiri dhambi wa qabili taubi. Mungu anasamehe makosa, anakubali samahani ya kila mwenye kumuomba samahani. Hiyo milango yake Mwenyezi Mungu iko wazi. Kwa hivyo jambo la kwanza, yaghfir lakum min dhunubikum, atawasamehe madhambi yenu. Jambo la pili, wayuakhirukum ila ajalin musamma, Mwenyezi Mungu hatowaletea hilaki, hatowaletea maangamizi, hatowaletea nakama, mutaishi kwa salama ila ajali musamma, mutakuja kuondoka katika dunia utakapofika ule muda ambao mwanadamu amekadiriwa kuishi katika dunia. Ukifika muda huo huo haubadiliki wala hauongezeki. Lakini kuna watu wanaangamizwa, kuna watu wengine umri wao ni miaka 60, lakini anapofanya maasi Mwenyezi Mungu anamuweka kitandani toka akiwa na miaka 40. Kwa hivyo miaka 20 anakaa kitandani, ina maana kama kwamba hayuko hai, hakuna anachofaidika na ule umri wa miaka 20 aliyokaa kitandani. Kwa hivyo jambo la pili, kwa watu wenye kushikamana na ibada ya Allah wakamuogopa Allah Kwa kutekeleza amri zake Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza yaghfir lahum min dhunubihim, au kama ni sisi yaghfir lakum min dhunubikum wayujirkum, jambo la pili atawaokoeni, wayuakhirukum, jambo la pili atawapa muda, ila ajali musamma, mutabaki katika dunia salama, amani, utulivu mpaka muda wenu uliopangwa wa kuondoka. Ai wayamuddu fi a'marikum, Mwenyezi Mungu atawarefushia katika umri zenu. In ata'atum rabbakum, ikiwa mutamtii Mola wenu, ila wakati muqaddarin wa muqarrarin, mpaka ule wakati uliokadiriwa na kuthibitishwa, fi ilmi llahi ta'ala. Dunia katika sasa inasema kwamba watu wamepungua umri wa kuishi katika dunia. Watu wa dunia wanatuambia umri wa kuishi hivi sasa ni kati ya miaka 40 mpaka 50 ndio umri wa kuishi. Inavyoelekea kama umri wa kuishi miaka 50 au 40 kuja chini, maelezo ya aya yanatuambia kama tutashikamana na taa, Mwenyezi Mungu atatuchelewesha ila ajali musamma, yamkini kupungua kwetu kwa kuishi katika dunia kunatokana na madhambi yetu tuliyoyakumbatia. Sawa eh? Kama watu wanakiri umri wa kuishi umepungua, basi sababu inayosababisha umri wa kuishi upungue si kitu kingine isipokuwa maasi yamekuwa mengi. Ndiyo maana watu sasa unaweza ukatafuta mtaani mzee, jamani, kama ingelikuwa kuna mashindano ya wazee, sasa hivi mashindano hayo ilibidi tuhangaike sana kutafuta washiriki. Sasa hivi ni miaka 25, 50, kajitahidi mtu 60, huyo ndo kikongwe. Siku zimekwisha. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anaahidi hapa kupitia maneno ambayo Nuhu anayawakilisha kwa jamaa zake, mukishikamana na twaa, mukishikamana na ibada, yaghfir lakum min dhunubikum. Ujue midhambi inasababisha maradhi. Hayo mamiji sukari yaloenea katika nchi zetu, mara kinyakunya sijui anaitwa maradhi mengine, mara sijui Ebola, maradhi ambayo hata daktari anayemtibu mgonjwa, mgonjwa hamuoni daktari, kavaa maplastiki utafikiri ndio Israeli yenyewe kaja. Maradhi haya yote haya yanasababishwa na mijidhambi ambayo imekuwa kila siku tukiichuma. Sawa? Anasema wanawazuoni, Imamu Ahmadul Maraghi anasema wastadalla alulamau bihadhihi alaya, wamechukua dalili wanawazuoni kwa aya hii, ala anna taata, kwamba taa walbirra na wema, wasilata rahimi, kuunga uzawa, mambo haya yazdadu biha fil umri haqiqatan, unazidi umri kiuhalisia hasa kama watu watakuwa wameshikamana na taa ya Mwenyezi Mungu, maradhi yatakuwa machache. Birran, watakapokuwa watu wema, hasadi itaondoka katika jamii. Huyu kampelekea muogo huyu, huyu kampelekea shati huyu, huyu kampelekea nazi huyu, huyu kampelekea tungule huyu, ile hasad inapungua katika jamii. Wasilatu rahimi, na kuunga uzawa nako kunasababisha umri uwe ukiongezeka, kama jaa fil hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume, silatu rahimi, kuunga uzawa, kuunga udugu, kuunga ukoo, tazidu fil umri, kunazidisha umri wa mtu. Tayib, wayuakhirukum ila ajalin musamma, ay wayamuddu fi a'marikum ila an Wayamuddu fi a'marikum, atawarefushia umri zenu. In ata'atum rabbakum, mtakapomtii mola wenu. Ila waqtin muqaddarin wa muqarrarin fi ilmi llahi ta'ala ma'a tamattu'i bilhayati. Lakini sio mtakaa tu katika dunia katika hali ya shida, katika hali ya tabu, mtakuwa na tamattu'i bilhayati saida, mutaishi maisha yaliyo bora. Hayawezi kupatikana maisha bora kama watu hawatashikamana na twaa ya Mwenyezi Mungu. Hilo jambo haliwezekani, thumma haliwezekani, thumma haliwezekani. Watu hawawezi kuishi maisha bora kama hawajashikamana na maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Na hivyo ndivyo ilivyokuja katika Qur'ani, wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na kumtii katika wanawake na wanaume wakafanya matendo mema, Allah anaahidi lanuhuyiyannahum hayatan tayyiba, watu hao maisha yao yatakuwa bora. Wala najiziyannahum, isitoshe huko akhira tutawalipa biahsana ma kanu ya'malun, malipo yaliyo bora kwa yale ambayo walikuwa wakiyatenda. Kwa hivyo haiwezi kupatikana maisha bora katika taifa lolote, katika familia yoyote, kama taifa hilo litaiacha dini ya Mwenyezi Mungu kando, likaamua kuchukua mfumo wa maisha, watu hawatakuwa na maisha bora hata kidogo. Tayib, Mungu anawaahidi wayuakhirukum ila ajalin musamma, anawabakisha maatamatui, huku mukineemeka, huku mukienjoy bilhayati saida, kwa maisha yaliyo bora, walaishi raghid, na maisha ya nafasi. Hakutakuwa naomba omba, hakutakuwa naomba omba Waislamu, na wala hizo sio ndoto za mchana. Ilifika wakati katika dola ya Uislamu mtu anatembea na mali yake ya zaka, hakuna wa kumpa zaka. Sio kwamba walikuwa wanachimba katika migodi wakawa na uchumi mkubwa, bali ule ule wa kawaida, huyu katoa zaka, huyu katoa zaka, mara hii tunakusanya hawa ng'ombe 10. We bwana mfugaji, unaweza kufuga? Ndio, tunakuona wewe ni maskini, unastahiki kupewa zaka, hawa ng'ombe 10 tunakupa, nenda ukakae Jumbi, kazi yako wewe itakuwa mfugaji. Baada ya miaka 3 huyu na yeye anakuja kutoa zaka kwa sababu ng'ombe wake washafika 40 au 30. Aliyopewa mbuzi na yeye anaambiwa mfugaji, naam, tunakupa mbuzi hawa, nenda ukafuge. Aliye mkulima, wewe mkulima unaweza kulima, tunakuwezesha pesa zako za zaka. Kuna zakatu urudhu tijara, zaka ya kachara za biashara, wewe tutakupa trekta, tunakupeleka Cheju, tunataka mwakani tuje kuchukua zaka ya mavuno katika shamba lako. Wewe ni mvuvi, wanaandaliwa watu katika utaratibu huo. Hawezi mtu kutoka katika umaskini kwa kumkopesha mikopo ya riba. Unampa 1,000,000 20,000, alafu unamwambia mwaka mmoja ikifika ulete milioni 25. Hizo milioni 5 kazizalisha anazipata wapi? Tuko pamoja eh? Basi maisha ya nafasi, maisha mazuri yatapatikana katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Qala almufassiruna almuradu bitaakhiri alajali, makusudio ya kucheleweshwa ule muda wa kubaki katika dunia, huwa taakhiru bila adhabin, ni kule kucheleweshwa watu bila ya kuadhibiwa na kutiwa katika nakama. Ayumhiluhum fi dunya, Mungu atawapa muda biduni adhabin ila intihai ajalihim. Wa amma Alumru, ama ule umri aliyokadiriwa mtu kuishi, fahuwa mahadudun la yataqaddamu wala yataakhar, ule hautangulii wala hauchelewi. Fa idha jaa ajaluhum, Allah anasema utakapofika muda wa watu, la yastaakhiruna saatan, hawawezi kuchelewesha asiondoke mtu hata sekunde moja, wala yastaqdimun, wala hakuna atakaye harakia kujiondosha duniani kabla ya wakati wake. Inna ajala Allahi, hiyo ni illa lianna ajala Allahi, kwa sababu muda aliyoupanga Mwenyezi Mungu ule wa kuishi mtu kwa uhakika wake miaka 60, miaka 70, miaka 100, muda huo inna ajala Allahi, kwa sababu muda wa Mwenyezi Mungu idha jaa, unapokuja, la yuakharu, haucheleweshwi. Muda wa Mwenyezi Mungu haucheleweshwi, utakapofika umefika. Kwa hivyo ndiyo maana Bwana Mtume akatwambia badiru bil a'mali salih, fanyeni haraka musichelewe katika kufanya matendo mema. Fanyeni haraka kufanya matendo mema. Hujui kesho kama utaamka, hujui Ramadhani hii kama utamaliza, hujui kama Ramadhani ya mwakani utaiwahi. Jipinde ndugu yangu, jipinde, usije ukasema hapa tena basi nangojea mwakani. Isiwe hivyo. Tunahimizana wenzetu, bado walikuwa wanacheza mabao. Tunahimizana wenzetu, bado walikuwa wanacheza makeram. Tunahimizana wenzetu, bado walikuwa wanavuta masigara. Tunahimizana wenzetu, bado walikuwa wanalewa. Vitu hivyo vyote wamevistopisha leo kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ndugu zetu hao wasirudi tena kule walikokuwa katika maasi, bali Mwenyezi Mungu awathibitishe katika twaa, kwa sababu hii nafasi walioipata wasije wakatarajia na kudhani kwamba wanaweza wakavuruga tena mfungo mosi wakaja wakabahatika kupata tena katika mwezi wa mfungo wa Ramadhani unaofuata. Wasifikirie hivyo, bali wameshaletwa na Mwenyezi Mungu na wathibiti ndani ya twaa ya Mwenyezi Mungu, wasije wakafanya kucheza. Sawa. Inna ajala Allahi, hakika ya muda aliyoupanga Mwenyezi Mungu, idha jaa, unapokuja, la yuakharu, muda huo haucheleweshwi kwa kuambiwa ngojewe fulani, kwa kuambiwa hajafika fulani, kwa kuambiwa kuna mtu anataka aje kumuaga, hilo halipatikani. Hiyo ndiyo sababu kubwa. Lau kuntum taalamuna, kama nyinyi munajua, basi badiru bil a'mali, kama nyinyi munajua, ai lau kuntum taalamuna dhalika, kama mungelikuwa munalijua hilo kiuhakika, la saraatum ila limani, mungefanya haraka haraka kwenda katika imani. Haya maneno alikuwa anayasema Nuhu kuwazungumza makafiri. Lakini leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunayanukuu maneno yake haya tukiambizana sisi waumini. Kwa hivyo kama tunakubali na kama tunaamini hapazidi muda utakapofika, maana yake tunatakiwa tuhimize kukimbilia kufanya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo tu ndiyo mahala palipo salama. Sawa. Tayib. Qala Nabii Allahi Nuhu alayhi wasallam anarejesha ripoti kwa Mola wake baada ya miaka 950, na ripoti hii anairejesha baada ya kuteremshiwa aya katika surati Hudi, wa uhiya ila Nuhin, Pakafunuliwa wahai kwa Nuhu, annahu lan yu'mina min qaumika, kwamba hatoamini tena katika watu wako, illa man qad amana, isipokuwa wale waliokwisha kuamini. Basi hakuna tena atakayeongezeka. Hao uliowapata kwa huo umri wa miaka 950 ndio hao hao, haongezeki mtu. Fala tabtais, Nuhu usihuzunike, bima kanu yafaluna, kwa yale yote waliokuwa wakiyafanya. Hivyo Nuhu anarejesha ripoti kwamba mimi sikufanya uzembe, sawa eh? Kuwapata watu niliowapata sikufanya uzembe, nimejipinda, nimejitahidi, nimepigana, sikulala usiku mchana kwa ajili ya kazi yako ya Allah. Anarejesha ripoti, anasema qal, anasema Nuhu, rabbi ya rabbi ya rabbi. Imeondoshwa ya unnida na imeondoshwa ya ulidhafa, wanasema munada murakham, asli yake ya rabbi, ewe bwana wangu, inni daautu qaumi, kwa hakika mimi nimewalingania watu wangu, nimewaita katika toa yako watu wangu, lailan, nimefanya kazi hiyo wakati wa usiku, wanahara, nimeifanya kazi hiyo wakati wa mchana. Falam yazidhum duai, la kusikitisha na kuhuzunika na lenye kuvunja moyo ni kwamba daawa yangu kwa jamaa zangu haikuwazidishia chochote illa firara, isipokuwa walizidi kuikimbia haki na kumkimbia yule anayewalingania katika haki. Nimewalingania jamaa zangu lailan wa nahara, ay qama Nuhu baada an badhala ghayata aljuhudi, alisimama Nuhu baada ya kutoa upeo wa juhudi zake zote katika kazi ya da'wa kama mtume. Wadhaqat alaihi alhiyala hiyalu, hila zote zikawa kwa Nuhu sasa zimejifunga, hajui tena atumie kampeni gani, atumie hila gani ili aweze kuwavuta jamaa zake. Alirudi kwa Mola wake akasema, ya Rab inni da'autu qaumi ila al-imani, mimi nimewalingania watu wangu katika imani, wa taa, nimewalingania jamaa zangu katika taa, fi llaili wan-nahar, katika wakati wa usiku na mchana, min ghairi futurin, bila ya kupita kipindi fulani kuacha kufanya kazi yako ya Rabbi. Haijapatapo kutokea kipindi fulani mimi nikaacha kufanya kazi yako ya Rabbi. Wala tawan, wala sikufanya uzembe. Huyo anayerejeshewa ripoti anajua zaidi kuliko anayerejesha ripoti. Huyu anayerejesha ripoti ni mtume mursal katika ulul azmi. Ingelikuwa ripoti hii inarejeshwa kwa mtu wa kawaida, kiongozi wa dunia, unaweza ukasema huyu bwana anatia chumvi, eh? Lakini ripoti inatoka kwa mursal katika mitume ulul azmi, lakini mtume aliyoishi muda mrefu anarejesha ripoti kwa mtu ambaye anaijua ripoti yake kuliko yeye mwenyewe anavyoijua. Anazungumza, Rabbi, sikulala usiku kazi ya da'wa yako, mchana kazi ya da'wa yako. Hapa kutokea kipindi mimi nikasitisha kwanza mwezi huu wa 12 nijipe likizo, lakini vile vile sikufanya uzembe ya Rabbi. Lakini falam yazidhum, Haikusaidia kwao wao duai, ile da'wa yangu, ule ulingano wangu, illa firara, isipokuwa ulingano wangu ulichowazidishia wao ni kuzidi kuwa mbali na twaa zako, wamezidi kukimbia. Ai falam yazidhum duai lahum ila limani illa haraba, isipokuwa kukimbia, wa shurudan, na kukaa mbali, anil haqi wa i'radhi anhu, na kukaa mbali na kuipuuza imani. Thumma wasafa nufurahum, kisha Nuhu alayhi salam akaelezea namna ya ukimbiaji wao. Wasawara i'radhahum, akatoa sura ya namna ya upuuzaji wao. Ablagha taswirin, katika uwazi wa hali ya juu kabisa. Ablagha taswirin, katika sura iliyokwenda mbali zaidi. Faqala, anasema Nuhu anarejesha ripoti, ya Rabbi wa inni, na hakika yangu mimi, kullama daautuhum, kila napowalingania wao, njooni katika twaa ya Mwenyezi Mungu, mpwekesheni Mola wenu, shikamaneni na amri zake Allah. Wa inni, na hakika yangu mimi, kullama, manake hii kullama inaonyesha ni jambo la kurejea rejea. Kullama, kila ninapowalingania, kullama daautuhum, kila ninapowalingania, litaghfira lahum, ili iwe sababu ya wewe kuwasamehe makosa yao. Jaalu asabiahum, wanajaalia ncha za vidole vyao. Asabii au usbui ni kidole chote, lakini kusema jaalu asabiahum sio vidole vyote walikuwa wanatia katika tundu za masikio, bali ncha za vidole. Sawa, min dhikri alkulli wa iradati albadhi, katika balagha. Kwa hivyo hapa sio alikusudia dole zima wanatia katika masikio, bali wanaweka ncha za vidole vao ili wasisikie ninachokisema. Inni kullama daautuhum, kila ninavyowalingania, litaghfira lahum, ili wakiamini upate kuwasamehe. Jaalu, wao wanajaalia, asabiahum, ncha za vidole zao, fi adhanihim, wanaziba katika tundu za masikio zao. Ay kullama daautuhum ila liqrari, kila nikiwapiga kampeni ili waweze kukiri biwahadaniyati llah, upweke wa Allah jalla jalalu, walamali bitaatihi, waifanyie kazi twaa yake, liyakuna sababan, ili jambo hilo iwe ndiyo sababu fi maghfirati dhunubihim, ya kusamehewa madhambi yao, ndiyo wao jaalu aswabiahum. Qala fi tasihili, mwanawazuoni katika kitabu cha tafsir At-Tashili fi ilmi tanzil, dhakara almaghfirata, anasema ameutaja msamaha, allati hiya sababu, msamaha ambao ndiyo sababu anil imani, kutokana na imani, liyadhhara qubha i'radhihim anhu, ili papate kudhihiri ubaya wa kupuuza kwao kuipuuza imani. Fa innahum a'radhu an saadatihim, kwani hawa wamekipuuza kitu ambacho ndio kibora kwao, wamekipuuza kitu ambacho cha kuwapa heshima, wamekipuuza kitu ambacho cha kuwajengea utu, wamekipuuza kitu ambacho cha kuwapa salama. Wanaipuuza imani. Imani ndiyo kila kitu. Taifa la watu wasio na imani, watu hao ni sawa sawa na wanyama. Leo usije ukashangaa Ukamsikia mtu ana miaka 60 amembaka mtoto ana miaka 3. Huyu mtu ana fremu tu ya kibinadamu, lakini kashakuwa si mtu tena. Huyu kashakuwa himar, huyu ni punda. Jaalu aswabi'ahum fi adhanihim, ay saddu adhanahum, wanaziba masikio yao, lialla yasma'u da'awati, ili wasiweze kusikiliza da'awa yangu, wasiweze kusikiliza da'awa yangu. Wastaghshau thiyabahum, pia wanajifunika maguo yao, ay ghattu ruusahum, wanafunika vichwa vyao, wa wujuhahum, na wanafunika nyuso zao, bithiyabihim lialla yasmau, ili wasije wakasikia kalami, maneno yangu, au wasije wakaniona, wasisikie maneno yangu, au yarauni, au wasije kuniona. Wanafanya hivyo kwa malengo maalum. Maneno kama haya, tabia kama hii ndiyo walioifanya Makuraishi wa Maka, na ndiyo inayofanywa leo katika dunia nzima. Makuraishi wa Maka waliwekeana maagizo, wakaambizana la tasma'u lihadha alqur'ani, ili watu tupate ushindi. Maneno ya Qur'ani yana athir. Maneno haya ukiyasikiliza lazima utayaamini na kuyafata. Ili tubaki katika misimamo yetu, la tasma'u lihadha alqur'ani, Qur'ani msije mkaisikiliza, walghau fihi, na ikiwa inasomwa nyinyi fanyeni fujo, nyinyi fanyeni vishindo. Ndio maana kuna kafiri mmoja baada ya Bwana Mtume kuteremshiwa Qur'ani, yeye akenda katika nchi za Syria kule, akawa ananunua CD za music anazileta Maka, anawaambia watu wa Maka, kama Muhammad anakwambieni hizo asatirul awwalin, basi angalieni hizi CD nilizowaletea, hizi ni nzuri zaidi kuliko Qur'ani, eh? Wa minan nasi man yashtari lahawa alhadithi liyudhillu ndio an sabilillah. Kuna watu kazi yao kununua CD. Huyo ndo alikuwa wa mwanzo. Na yoyote mwenye kununua CD za music akazipeleka nyumbani mwake, na yeye anaingia katika kundi la huyo. Liyudhilla an sabilillahi, lengo lake ananunua CD awapotoshe watu, watu wasisikilize Qur'ani, watu wasikilize bongo flavor, watu wasikilize tarabu sijui mbadala, watu wasikilize muziki wa zamani. Hao wanaofanya hivyo wote hawa ni sawa sawa na yule kafiri aliyekuwa akichukua hizo senturi kutoka katika nchi za Syria akizileta Maka kuwafanya watu wa Maka wasiisikilize Qur'ani. Sasa leo kama hununui CD, basi ndio utaona media zile za kupiga nyimbo za nikupa nikupe ziko nyingi zaidi kuliko zile media zenye kuzungumzia mambo ya maana. Madhumuni yake nini? Madhumuni yake ukipita huku hutaki kusikiliza, utasikiliza huku. Ukipita huku ukutega sikio utasikiliza katika media ile. Lengo lao watu wasituache tukapata nafasi ya kusikiliza Qur'ani, ya kuisoma Qur'ani, ya kupata mafunzo ya Qur'ani. Kampeni katika kila zama zinakuwa na jambo lake fulani. Hata kampeni za mambo ya dunia unaweza ukasikia mwaka jana huko yalizungumziwa maji, mwaka huu ukasikia kinazungumziwa kitu kingine. Basi na wao hawa makafiri wa Nuhu walikuwa wanaziba kwa vidole. Makafiri wakati wa Mtume Muhammad wakawa wanaambizana la tasmau lihadha alqurani walghau fihi. Katika wakati huu makafiri hawakuganda pale, wamebuni njia nyingine. Sawa?
Wamebuni njia nyingine. Usije ukafikiri makafiri wao wamelala, au ukawaona makafiri wanakupa mkono hata kama umenona ukadhani wanakupa kikweli kweli. Si kweli. Mungu hawezi kusema uongo, si kweli. Hata kama atakupa mtu mkono wake umenona, si mkweli, si mkweli. Sawa eh? Allah anatuambia ma yawaddu, hawatamani makafiri, Mayahudi, Manaswara, hawatamani an yunazzala alaikum, kuteremshiwa nyinyi, min khairin. Imekuja min khairin, kheri yoyote hawapendi kufikeni nyie. Kwa hivyo kafiri ni kafiri tu, vyovyote atakavyokuwa. Na Mungu anashangaa wakati anatuambia la tatawallau qauman, hawa musiwafanye marafiki watu hawa, ghadhiba Allahu alaihim, Mungu amewaghadhibikia, na wao wenyewe wanajua wameghadhibikiwa kwa sababu yetu. Sawa eh? Hivi wewe umefanya jambo, umemchongea mtu ende akafungwe, alafu yule mtu akirudi unasemaje? Akufanya rafiki huyo? Atakufanyaje rafiki? Kwa kigezo gani? Mungu anatuambia hawa watu ghadhiba Allahu alaihim, hawa Mungu kawaghadhibikia, walaanahum, hawa Mungu amewalaani. Na sababu ya kulaaniwa, sababu ya kughadhibikiwa ni kwa sababu ya kuipiga vita dini yenu. Hawa watu watakupendeni? Wannasu niyamu, kweli watu wanakoroma, na wakati mwingine wanakoroma hata wale wanaoonekana viongozi wa dini wanakoroma, dunia imewabeba. Idha matu, wakija wakafa ndipo watakapokuja kuzinduka, ama kweli kwamba subhanallah, tulikuwa tumekosea, lakini wapi tena wakati huo eh? Wa asarru, anaendelea kusema Nuhu katika vibweka, katika kejeli, katika vitimbi, sio tu kuyaziba masikio yao, sio tu kujifunika maguo yao. Wa asarru, wamekuwa wakiendelea katika mikakati hiyo. Wastakbaru, wamefanya kibri cha hali ya juu, istikbara, kibri kisichokuwa na mfano. Wastakbaru istikbara, ay wastamaru ala alkufri watughyan, wastakbaru ala aliman istikbaran adhima. Kuna kibri kikubwa mno kwa watu hawa. Wafihi, katika aya, isharatun ila furti inadihim, kwamba inadi yao ilikuwa ya hali ya juu, wa ghuluwihim fi dhalali, na kuzama kwao katika upotevu. Thumma inni daautuhum jihara, kisha mimi niliwawekea mikutano ya hadhara, jihara, watu wote nikawaalika, leo kutakuwa na mkutano. Ai daautuhum alanan ala ruusi lashhad mujahiran, hali ya kuweka wazi bidawati lahum duna khaufin, bila ya kuogopa chochote, au tahafudhin, au kujifichaficha. Thumma inni a'lantu lahum, kisha nikawatangazia kwa kuwadhihirishia kwa uwazi. Wa asrartu lahum, nikawa namchukua mtu mmoja mmoja. We bwana, we hutambui kuwa mie ni mtume? We bwana, we hutambui kwamba Mwenyezi Mungu mmoja? Wa asrartu lahum israra, nikafanya siri na wao kuwapiga kampeni. Mwishowe katika mikutano nikawambia istaghfiru rabbakum, fakultu istaghfiru rabbakum, nikawambia muombeni msamaha Mola wenu, Mtakeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, liannahu, kwa sababu Allah sifa yake ni kusamehe. Ay aminu billahi watubu anil kufri wal maasi fa inna rabbakum, hakika ya Mola wenu tawwabu rahim, ni mpokeaji wa toba mrehemevu. Yaghfir lakum, Mwenyezi Mungu atawasamehe, atawasamehe Mwenyezi Mungu. Yaghfir lakum dhunuba, Mungu atawasameheni madhambi. Wayakbalu tauba, na Mungu atapokea toba zenu. Atafanya hivyo Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na kwa msamaha wake. Lakini badala yake, kama ilivyokuja katika aya nyingine, Allah anasema walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, Nuhu tulimpeleka kwa watu wake, akasema inni lakum nadhirun mubin alla ta'budu illa Allaha inni akhafu alaykum adhaba yaumin alim. Anasema maneno haya Mwenyezi Nuhu alayhi salam. Baada ya kuyasema maneno hayo, qala almalau alladhina kafaru, waheshimiwa wakubwa wa taifa lake wakasema, ma naraka, mboni Nuhu hatukuoni, illa basharan mithlana, isipokuwa wewe ni mtu kama sisi. Wa ma naraka tabaaka, hatuwaoni wafuasi wako, illa alladhina, isipokuwa wale watu ambao kwamba hum aradhiluna, wale watu ambao tunawaona duni, wauza makozi, watafuta makarara, hao ndio tunawaona wafuasi wako. Tena isitoshe watu wenyewe badi ya rai, hata mawazo yao hatuyaamini, tunawaona watu hawako sawa sawa. Sie ndio uje kutuambia wewe mtume wa Mungu, hatumuoni mtu mwenye maana kukufata, tunawaona hawa watu wadogo wadogo. Waislamu watu wanyonge wanyonge ndio watu wa Mungu, eh? Watu wanyonge wanyonge ndio watu wa Mungu, watu maskini maskini ndio watu wa Mungu, waliomkubali mtume akina Bilali, waliomkubali mtume akina Khababi, waliomkubali mtume akina Suhaibu, wote hao ni watu wanyonge wanyonge. Hata makafiri wa Maka wakasema, basi ingelikuwa huu utume wa Muhammad na alichokuja nacho ni cha kheri na cha haki, masabakuna ilaihi, hawa wasingetutangulia sisi hawa. Lakini unaweza ukaangalia katika darasa lako, karibu sote tunachelewa kula, eh? Sio wale tunaokula mapema ndio tuliokusanyika hapa. Wale wanaokula mapema hawana nafasi ya kukaa hapa, kwa sababu walio wengi wanakula mapema, wanakula mizoga. Kwa hivyo wakija katika darsa, yawezekana wakaambiwa mzoga wanaokula haramu, na yeye hataki kuuacha, bora usikie huko huko. Shafahamu, eh? Qala almala, wakubwa hao wanasema hivyo, eh? Min qaumihi, katika watu wa Nuhu wanamueleza hivyo. Shuaibu na yeye alipopeleka ujumbe walimwambia lanukhrijannaka ya Shuaibu walladhina amanu ma'aka min qaryatina, mji utauona wa uchungu huu Shuaibu, unaanza kutupangia namna gani tuuze, unaanza kutupangia namna gani tununue, unaanza kutupangia namna gani tupime, unaanza kutupangia namna gani tuishi. Mji huu utauona wa uchungu, utahama Nuhu. Na ukiwasikia watu wanatishia neno hilo, bila shaka ni watu wenye uwezo wa kutekeleza neno hilo. Ndio maana Mungu akalirekodi katika Qur'ani, eh? Mimi nikikwambieni nyie nitakuhamisheni mtacheka. Ushafahamu, eh? Nitaanzia wapi? Lakini kuna watu wakikwambia nitakuhamisha, wewe mwenyewe unahara, kwa sababu unajua huyu anaweza kunihamisha. Ushafahamu? Ndio Shuaibu anaambiwa na wanene, lanukhrijannaka ya Shuaibu. Kwa utamaduni huu, kwa taratibu hizi, unatupangia namna gani tuishi, namna gani tuuze, namna gani tununue. Kwa utaratibu huu, lanukhrijannaka ya Shuaibu walladhina amanu maaka min qaryatina, tutakuhamisha. Ishakuwa Shuaibu nchi haimuhusu tena, eh? Ishakuwa ya wakubwa.
Lakini Lutu alaihi salam baada ya kuwakataza jamaa zake, ndugu zangu, liwatwi ni kitu kibaya, dhambi hili hamjapatapo kutanguliwa na yoyote, hivi nyinyi hamna akili? Basi wama kana jawaba qaumihi, jawabu la watu wake ambao ni wanene, illa anqalu, walisema tu walisema akhriju ala Luti. Hii nchi sasa Lutu ishakuwa haimfai. Huu mpango wa kuwekeana sheria na utaratibu wa kuishi huu sisi hatuuridhiki nao. Akhriju ala Luti, mtoweni Luti na jamaa zake. Kwa nini? Innahum unasun yatataharun, eti wao wanajifanya watu wasafi, wahamisheni. Nabii Allahi Musa kwa Firauni, baada ya miujiza na dalili zote alizozionyesha Mtume Musa kwa Firauni na watu wake, bado wale wapambe wa Firauni wakamuona kama kwamba Firauni ameishiwa, wakaona kama kwamba Firauni hana la kufanya. Qala almalau min qaumi Firauna, wakasema wapambe wakubwa katika watu wa Firauni, mzee, atadharu Musa, unamuacha Musa wa kaumahu na watu wake, liyufsida fil ardhi, liyufsidu fil ardhi, hawa wanafanya fisadi. Eti fisadi yenyewe kuambia muabuduni Mwenyezi Mungu, fisadi hiyo. Msichukue mali za watu kwa dhulma, fisadi hiyo. Msije mkawapiga watu kwa kuonea, fisadi hiyo. Msikopeshane mikopo ya riba, fisadi hiyo. Ndio wanazungumza wapambe wa Firaun, atadharu Musa, unamuacha Musa mzee wa kaumahu na watu wake, liyufsidu fil ardhi wayadharaka wa alihataka, akuache wewe na waungu wako. Hapa mzee akapata nguvu upya, kala akasema basi sanukatilu abnaahum, tutawaua watoto wao wa kiume. Hata kuwaua kisaikolojia ni kuwaua, eh? Sio lazima mpaka uwapeleke Bwana Kwerekwe. Shafahamu, mtu unamuweza ukamtoa katika maisha akawa hajielewi tena, huyo umemuua. Firauni anasema sanukatilu abnaahum, watoto wao wa kiume. Taifa lolote ni watoto wa kiume, eh? Wanastahayi nisaahum, tutaacha watoto wa kike tuwe tukienjoy nao na kustarehe nao. Ndio maana hata dunia leo inawapa kipaumbele akina mama, eh? Kwa sababu sio kwamba wanakusudia kuwasaidia hivyo, unajua wanachokitaka. Wa inna fawqahum qahirun, sisi tuko juu yao. Haya ni maneno baadhi ya wakubwa walioyasema kuyaelekeza kwa mitume wa Mwenyezi Mungu. Kwa kukamilisha darasa letu kwa leo, anasema Nabii Allahi Nuh, fakultu, niliwaambia jamaa zangu, istaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, yeye sifa yake ni kusamehe. Mukiingia katika imani mukatekeleza taa, yursili samaa, Mungu atapeleka mvua, alaikum midrara, mvua zitakuwa na za kutosha, eh? Na mvua zenyewe ataziambatanisha na baraka. Zinaweza zikaja mvua nyingi lakini hazina baraka. Mungu atateremsha mvua ndani yake zina baraka. Yursili samaa alaikum midrara wa yumdidikum bi amwalin wa banina. Mwenyezi Mungu kwa kupitia mvua hizo, kwa kuwa zimeteremshwa na baraka, atakufanyieni wingi mali, na mkiwa na mali mtazaa. Sawa, eh? Wakati mwingine unarudi ushabeba zege kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 11. Hata ukirudi mama watoto akikutupia mkono katika bega unausukuma huko, maana hata kumgusa huwezi. Mara unatangaza siku hizi bwana ninaumwa, manake nguvu zimepungua. Utakosaje nguvu kupungua kwa shida hiyo ya kubeba zege usiku kucha?
Lakini kama Mwenyezi Mungu tungelisimama katika haki, Mungu angeliteremsha mvua, mvua zenye baraka, vyakula vingelikuwa vingi, wazazi wangelikuwa wanakula, mamama wangelikuwa wanakula, maradhi yangelikuwa yamepungua, kwa sababu vyakula vya lishe vingelikuwa vinapatikana kwa uhalisia wake, tena vingelipatikana vyakula vya shambani. Tunalazimika kula vyakula vya madukani, vyakula ambavyo kiuhalisia si salama kuliko vyakula vya mashambani. Ukivuna mpunga wako shamba na mpunga mchele wa kwenda kununua dukani, ule wa shamba ni salama, sawa eh? Boga lako, muogo wako ni salama. Lakini ukisikia kuna boga limeshapikwa kabisa, limepekiwa katika boksi, hilo sio salama, kwa sababu lishatiwa sumu hilo. Sasa ile sumu ya kulifanya boga lile lisioze, ile sumu pia ukila inaingia tumboni mwako. Watu wakiangalia sumu hii katika mwanadamu ina athari 1% kati ya 100%. Chakula hicho kinaambiwa kinafaa kula. Sasa leo umeingiza 1% ya sumu, kesho umeingiza 1% ya sumu, baada ya siku 10 ushaingiza 10%, baada ya mwaka mmoja umeingiza 360%. Lazima uumwe. Sawa eh? Tusishangae maradhi yanatoka wapi. Maradhi tumetengeneza wenyewe mzinga. Yursili samaa alaikum midirara, rudini kwa Mungu. Mungu bado hajachoka wala havijamaliza neema zake, hazijamaliza, sio katika nchi kavu wala sio baharini. Asikwambie mtu samaki wamekwisha, anawajua walikuwa wangapi? Anawajua idadi yake walikuwa wangapi? Maana kuku wako unaofuga we mwenyewe ndio unaosema sasa hivi kuku amekwisha, kwa sababu ulikuwa nao 10, wamebaki wawili. Lakini bahari huijui ina kiasi gani cha samaki, unakwenda kuzungumza samaki wamekwisha, wewe unawajua walikuwa wangapi? Yursili samaa alaikum midirara, kinachokosekana ni baraka. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akaamua kuzuia baadhi ya riziki zake, ili watu labda wanaweza wakazinduka wakarudi katika toa ya Mwenyezi Mungu. Na wallahi Mwenyezi Mungu neema zake zipo, zipo neema zake, lakini wakupewa neema wako wapi? Sawa eh? Tayib, yursili samaa alaikum midirara wayumdidikum biamwalin wa banina, Mungu atawapeni uchumi, mtakuwa na watoto wa kiume, mtapata majeshi, mtapata wahandisi, mtapata kila watu, watoto wa kiume mtakuwa nao. Ay yukthiru amwalakum wa auladakum wa yaj'al lakum jannatin, Mungu atawajaalia mabustani. Tumezungumza mara nyingi aya hii. Hata mazamani nyajiani umo unakwenda Makunduchi, kulikuwa na miti chungu nzima ya kula, huwezi ukafa njaa ukiwa njiani unakwenda Makunduchi. Kulikuwa na vibawa vya maji chungu nzima, ukiwa na shida yoyote unakwenda kunywa, unakoga. Na wakati huo aka unakunywa tu kwa mkono, kobwa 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 kobwa, huyo unaondoka, huna wasiwasi. Leo unaambiwa maji yalotoka kwa Mungu si salama. Shafahamu eh? Si salama eh? Si salama haya. Yursili samaa alaikum midirara wayaj'al lakum jannatin, Mungu atawafanyia mabustani. Wayaj'al lakum anhara, na Mungu atawajaalia chemchem, mito, neema, miti itazaa sana. Hii mipapaye kuzaa siku hizi inakuwa haizai, imekuwa na wadudu kwa sababu ya kukaa muda mrefu bila ya kunyeshewa mvua. Vile vidudu vinajitengeneza mule, kama vikinyeshewa mvua ile mipapaye, wale wadudu wanaanguka. Ilikuwa ndio dawa yake tu ile, wala haihitaji sumu. Kuna wadudu weupe weupe, migomba vile vile inahitaji mvua tu ile. Kama mvua inanyesha, manake ile mvua inaposhuka na hizo baraka ndio inakuja na hizo dawa. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Baada ya kukamilisha darsa, Mwenyezi Mungu tunasimama katika aya hii, malakum la tarjuna lillahi waqara. Nuhu anawauliza jamaa zake, baada ya yote haya, kwa nini hamumuogopi Mwenyezi Mungu? Malakum Kipi tena? Jambo gani? Mna kizuizi gani? Mmefikwa na nini? Malakum, mna nini ndugu zangu, mna nini? Ayuha alqaum la takhafuna adhamata Allahi wa sultana, mpaka hamuogopi ukubwa wa Mwenyezi Mungu na ufalme wake. Hapa kwa leo insha Allah tutasimama, lakini tunasimama tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika taa, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu yote yaliyotangulia, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumiminie mvua zilizo na baraka, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie uchumi katika nchi yetu uinuke, utuenee mpaka sisi walala hoi. Tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturejeshee miti ya matunda katika nchi yetu. Innahu ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.